Bwana Yesu asifiwe. Naitwa NABIITITO. Nawapenda sana. Kitu kikubwa hapa na ambacho ninachokizungumza mtumishi wa Mungu NABIITITO, ambacho Mungu ameamua nizungumze na ninyi wananchi wa Tanzania. Kwanza kabisa ujue Yesu Kristo anahitaji yule mtu ambaye anajishusha kwenye kuomba msamaha. Mimi nitachukua fursa hii tena, nishaomba msamaha na nitachukua fursa hii nitaomba msamaha tena na tena kwa serikali yangu. Mimi NABIITITO, siku moja nilikuwa naishi Dodoma wakati huo. Nikasafisha makablasha na nini, nikapanda gari kutoka Dodoma katika ulimwengu wa roho, lakini niko mzima mzima. Nikapata maono ya kwenda Ikulu kumtukana rais wangu John Pombe Magufuli. Nikanywa sana pombe siku hiyo. Halafu ndo hasira zikapanda za shetani kwamba naenda kumtukana rais wangu John Pombe Magufuli. Mimi nitachukua fursa hii tena, nishaomba msamaha na nitachukua fursa hii nitaomba msamaha tena na tena kwa serikali yangu. Mimi NABIITITO niko chini ya miguu yenu wa Tanzania wote pamoja na serikali ya John Magufuli. Ninaomba msamaha wa hali ya juu kabisa kwenye serikali yako Baba John Pombe Magufuli, pamoja na Samia, pamoja na Waziri Mkuu Majaliwa, pamoja na mawaziri wote ninaomba msamaha, na wabunge ninaomba msamaha, na vile vile ninaomba msamaha kwa spika wa bunge Ndugai, shemeji yangu, nimeoa mke niokoka naye, yule mwanamke ni mgogo. Kwa hiyo naomba msamaha. Naomba msamaha sana spika wa bunge, kwa sababu kwenye serikali yako shetani alinifanya nikavuruga sana. Naomba msamaha. Naomba msamaha kwa wabunge wote. Naomba msamaha kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Naomba msamaha kwa viongozi wa dini, na naomba msamaha kwa wote wa Tanzania wote kwa ujumla na dunia nzima. Naomba msamaha. Ninaomba msamaha kwa sababu nimejitolea mimi kila sekunde, kila dakika naomba msamaha kwa sababu nilitumika na shetani kuwadanganya watu, nikawa nabii wa uongo, nilitumika na shetani tokea mtoto. Naomba mpokee samahani yangu. Hilo kubwa naomba, kwa sababu sitaacha kuomba msamaha, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye ukiomba msamaha na kusamehe, kwa sababu yeye anataka kwamba ujishushe, na mimi najishusha kwenye serikali yako. Jua shetani alinitumia, lakini leo hii nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa hiyo namtumikia Yesu kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo naomba msamaha, nisamehe sana serikali yangu ya John Pombe Magufuli. Na hakika John Pombe Magufuli, wewe ni mtu ambaye wa rohoni, ndani yako kuna nguvu za rohoni. Kwa hiyo ninahitaji hizo nguvu za rohoni zipokee msamaha huu, nitafurahi sana. Amina.
Asante
kwa kuichagua PTVTanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!